Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Fadilatu Dr. Sheikh Awadi Al-Anzi, Wakil Wizarati Al-Islamiyya, Fadilatu Imam wa Khatib Masjid An-Nabawi Sharif Abdullah Al-Buaijan, Ashab al-Maali wal-Fadila was-Samaha wal-Hudhur al-Akarim, ndugu zangu wote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muda haututoshi sana kwa sababu mambo yanayofurahisha ni mengi mno kama tulivyoona, lakini niwaelekee kidogo wageni wetu katika kuwashukuru bikulli tawadhu. Nashkuru Allah ta'ala ala tamkinina min al-ijtima'i huna al-yawm limusabaqati al-Quran al-Karim, wa nahnu nahtafil bihadha al-hadath al-ham. Min wajibina taqdimu ash-shukr al-jazil lihaula'i alladhina sahamu بشكل كبير في إنجاح هذه الفعالية. أولا وقبل كل شيء أتقدم بشكر خاص إلى خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان على دعمهما الكبير في إنجاح هذه المسابقة القرآنية. كرمهما وتفانيهما أتاح للمسلمين من مختلف الأماكن المشاركة وإظهار مهاراتهم في حفظ كتاب الله وتلاوة القرآن الكريم. كما أتقدم بخالص التهاني لمعالي وزير الشؤون الإسلامية في المملكة العربية السعودية على إدارته الحكيمة وجهوده لضمان نجاح هذه المسابقة وتعاونه مع المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية باكواتا في تنزانيا ومؤسسة الشيخ كابورو كان دافعا رئيسيا لنجاح هذا الحدث، ونحن نقدر مساهمته كثيرا. وفي هذه المناسبة العطرة ندرك أهمية التضامن والتعاون بين بلدينا، العلاقة الطيبة بين تنزانيا والمملكة العربية السعودية. نأمل أن يستمر هذا التعاون في التعزيز لصالح المسلمين وجميع المواطنين بشكل عام. ونتشرف أيضا بقبول فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله البعيجان إمام وخطيب المسجد النبوي الشريف دعوتنا وحضوره الكريم مع وفده الموقر إلى تنزانيا، أرض الأمن والسلام والوحدة والتآخي، وأنتم في دار السلام والله يدعو إلى دار السلام. وكما أتقدم بكل فخر واعتزاز بخالص الشكر والتقدير للشيخ وولدي وحبيبي الغالي عثمان كابورو على إدارته المتميزة للمسابقات القرآنية في دورتها 33، مما أسهم في نجاح هذه الفعالية المباركة عبر جائزة تنزانيا الدولية للقرآن الكريم. وفي الختام أسأل الله عز وجل أن يبارك الجميع وأن يديم على بلادنا وبلدان المسلمين نعمة الأمن والأمان، وأن يوفقنا جميعا لما فيه خير الإسلام والمسلمين. ونسأله سبحانه أن يمنحنا القوة التوفيق في نشر وتعليم تعاليم القرآن الكريم. Waislamu tuliohudhuria hapa, hatuna maneno mengi leo kwa sababu mengi yamekwishasemwa na wageni wetu na amefasiriwa kwa wale wasiojua Kiarabu na Sheikh Athmani Zuberi kwa ufupi. Lakini ninalotaka kuzungumza leo kwanza ni kuwasisitiza Waislamu na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania wenye kuipenda nchi yao kudumisha amani katika nchi yetu.
Tuendelee na amani katika nchi yetu na tusijaribu kuachia ishara yoyote inayoweza kuleta mmomonyoko na uharibifu wa amani katika nchi hii ambayo inasifiwa kwa amani dunia nzima. Jambo la pili ni juu ya kadhia ya Mwalimu Musa Bushiri wa Madrasatu Sunna kule Temeke Kiburugwa kwa Nyoka, juu ya swala lililojitokeza la kumpiga mtoto na hatimaye kuonekana apelekwe mpaka mahakamani kutokana na jambo kama hilo. Mimi na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania naona alijisahau tu, si kama hajui. Alijisahau kwamba mwalimu anatakiwa akaeje na mwanafunzi, amlee vipi, na nafasi ya mwalimu kwa mwanafunzi ni ipi. Amejisahau tu, hakukusudia. Mimi na kwa niaba ya baraza naomba wazazi wamsamehe mwalimu huyu, kwa sababu ghadhabu ikimpata mtu saa nyingine akili pia inatoka na busara inaondoka. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume amusie kama ya Rasulullah ausini. Mtume alizungumza neno moja tu akasema la taghdab, kisha akamwambia jambo jingine, akaona kama hajafundishwa akauliza tena ya Rasulullah ausini. Mtume akarudia akamwambia la taghdab, usikasirike. Mpaka mara ya tatu akasema Mtume, bado hujanifundisha, nifundishe, mbona hunipi mafunzo ya Uislamu? Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike, usighadhibike, kwa sababu ghadhabu zinaweza zikamtoa mtu katika busara aliyokuwa nayo. Sasa mwalimu wetu huyu Musa Bushiri amejisahau kidogo. Ni wajibu wetu kumwombea msamaha aweze kuachiwa aendelee na shughuli zote ambazo anazifanya katika madarasa yake kwa kulinda utaratibu wa maelekezo ya Uislamu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nijaribu kuwanasihi walimu sasa hivi warudi kuangalia namna gani wanatakiwa wakae na wanafunzi, kwa sababu wao ni walimu na mwanafunzi ni mtoto wa mwalimu wa hakika. Kama anavyosema mwanachuoni mmoja, sema at-tilmidh huwa alwaladu alhaqiqi lilmuallim alwarithu lah. Mwanafunzi ni mwanafunzi wa hakika kwa mwalimu, tena mwanafunzi atakayemrithi, kama Mwenyezi Mungu alivyosema fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Ukiangalia katika surati Maryam aya 5 na ya 6, mwalimu anarithiwa na mwanafunzi wake. Sasa anatakiwa arithiwe tabia nzuri, kukaa na watu vizuri, kukaa na watoto vizuri, ili mirathi ile iendelee. Asije akarithi kupiga fimbo zaidi, anatakiwa arithi tabia zilizokuwa njema. Lakini tunamwombea msamaha mwalimu huyu, waweze kumsamehe, amepitiwa na haya ni mambo ya kawaida yanamtokea mtu mwingine wa aina yoyote. Walimu waangalie namna ya kukaa vyema na watoto katika madrasa. Hata hivyo, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tumeweka utaratibu wa semina maalum kwa walimu wa madrasa kuwakumbusha juu ya namna ya malezi ya watoto wanapokuwa madrasa. Lakini pia atatolewa mafunzo kupitia Darul Maarif BAKWATA makao makuu. Lakini pia kuna elimu inatolewa kupitia BAKWATA Online Academy. Mafunzo haya yalishatengenezwa muda mrefu, sasa umefika wakati wake wa kutolewa kwa ajili ya kuwasaidia walimu zetu. Baada ya kuzungumza maneno haya, nichukue nafasi hii tukufu kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa, mgeni wetu rasmi, aje azungumze na hadhira hii. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir